Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo kuelekea Novemba 5 ambayo ni kesho hii leo, ikiwa ni Novemba 4 na kesho ndio kesho, aisemaye kesho ni mwongo. Ni kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, si wengine ni wekundu wana Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwakaribisha Dar es Salaam Young African katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Aliyekuwa CEO wa zamani ama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez hii leo ameweza kuzungumza maneno kadhaa kuelekea mchezo huo wa Simba dhidi ya Yanga. Barbara Gonzalez, ikumbuke ya kwamba alishawahi kuihudumia klabu ya Simba kama kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, lakini baada ya muda mfupi Barbara akaondoka na kuendelea na majukumu mengine. Kipindi ambacho Barbara Gonzalez alipokuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba aliweza kuyafanya mengi, na huku akiukumbuka ushindi ambao aliupata si chini ya goli 4-1. Barbara Gonzalez amezungumza na waandishi wa habari hii leo kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, huku akisema kwamba mimi matumaini yangu makubwa yapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwani kikosi cha Simba cha msimu huu ni bora tofauti na vikosi vyote vilivyopita. Barbara Gonzalez ameondoka Simba msimu miwili sasa tangu alipoondoka na wana Lunyasi hao. Barbara Gonzalez anasema kwamba nawaamini sana wachezaji waliokuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba, huku sifa zake akizitaja na kuzipeleka kwa Chota Clatous Chama. Barbara Gonzalez ameweza kumtolea ufafanuzi jinsi ya uchezaji wake Kibu Dennis Prosper na umuhimu na uhimara wake akiwa ndani ya uwanja. Barbara Gonzalez amezungumza na waandishi wa habari huku akisema kwamba Simba naiona kwenda kuchukua ubingwa msimu huu wa 2023-2024. Uongozi wa Simba wa msimu huu ni bora zaidi. Kocha Robertinho Oliveira sina shaka naye, kwani ni kocha mwenye mipango, ni kocha yule ambaye anayehitaji kufanya jambo kwa wakati fulani, basi analifanya pasipo kuwa na shaka yoyote. Gonzalez amemaliza kwa kusema na kuwaambia waandishi wa habari kuelekea mchezo huo wa dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Wananchi. Bala Gonzalez amezungumza na kusema kwamba kuelekea kwa mchezo huo kuna mengi ambayo yanayotokea nje ya viwanja na ndani ya viwanja, lakini kwa ubora wa Simba wa msimu huu basi na imani ya kwamba Simba inaenda kufanya vizuri katika huo mchezo wa Novemba 5 ambapo ni kesho. Simba ya msimu huu ya 2023-2024 ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, na ukumbuke ya kwamba Simba imeingia katika kombe la African Super League ambayo imetamatika siku za hivi karibuni, huku Simba wakiondolewa na Al Ahly mchezo wa robo fainali. Amesema kwamba kwa ubora wa Simba na wao kupata nafasi ya kushiriki michuano hiyo ya African Football League si kana kwamba bahati walioipata ni bahati ya kubeza. Ubora na utimamu na weledi waliokuwa nao mwisho wa siku umeweza kuwapelekea kuwepo katika nafasi hiyo. Kwa baadhi ya sajili ambazo wamezisajili msimu huu Simba, na imani ya kwamba ni wachezaji waliokuwa na madaraja ya juu, huku akimtaja Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma ni miongoni mwa wachezaji bora barani Afrika, na ukumbuke ya kwamba Ngoma alishawahi kuzichezea klabu kubwa barani Afrika, huku ikitajwa Raja Athletics Club ama Raja Casablanca ambayo iko pale nchini Morocco, makao yake makuu iko pale uwanja wa Mohamed wa Tano. Barbara Gonzalez huku sifa akizipeleka kwa Mudhamir Yasin kutokana na ubora wake ambao ameweza kuonesha siku za hivi karibuni. Mzamiru Yassin tangu pale ambapo mimi nilipokuwa kiongozi mkuu wa kikosi hiko cha Simba ama kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba, umuhimu na ubora wa Mzamiru Yassin na imani ya kwamba ataendelea kuwa bora siku ya kesho. Yanga ni kweli ni kikosi kizuri, lakini kwa Simba ni kizuri zaidi. Naiombea Simba iweze kupata ushindi siku ya kesho na vile vile iweze kutoa taji ambalo wameweza kulipoteza misimu miwili iliyopita. Msimu huu klabu ya Simba imeweza kuchukua taji moja tangu pale kombe lilipokuwa limeanzishwa ama dirisha hili la msimu mpya wa 2023-2024 tangu pale lilipofunguliwa kule mkoani Tanga.
Huku Simba waliweza kumfunga Yanga kwa mikwaju ya penalti, na huku Simba wakiibuka kwa kidedea kuweza kupata ushindi wa penalti 4-3. Huku baadhi ya wachezaji wa Yanga walikuwa wamekosa penalti ni kutokana kuwa na ubora ndani ya mikwaju ya penalti. Simba naiona kabisa msimu huu kwenda kufanya vizuri michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na huku michuano ya ndani si nyingine ni michuano ya NBC Premier League pamoja na Azam Sports Federation. Simba kesho naiona inaenda kupata ushindi magoli mawili kama magoli ambayo waliowafunga msimu uliopita. Ubora wa Inonga sasa hivi ameongezeka na Che Malone Fondoh kwenye kikosi hiko cha Simba, basi naiona kabisa Simba kwenda kupata matokeo siku ya kesho. Hayo ni maneno aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho ambapo Simba wataenda kumkaribisha wananchi Dar es Salaam Yanga African katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Barbara Gonzalez ameitakia kila la heri klabu ya Simba kutokana na ubora wake na kutokana na weledi na kutokana na maandalizi ambayo walioyafanya ndani ya kikosi hiko cha Simba. Barbara Gonzalez amemaliza kusema kwamba Simba naiona kabisa kwenda kupata ushindi siku ya kesho, huku magoli ambayo yatakayofungwa ni mengi zaidi, lakini mimi ninayoyaona ni magoli mawili. Msimu uliopita Simba aliweza kupata ushindi magoli mawili, huku magoli hayo yakifungwa na Inonga Baka Henok pamoja na timu nyingine ambaye aliweza kupata ushindi wa siku hiyo mechi iliyopita msimu uliopita, si mwingine ni Kibu Dennis Prosper. Barbara amemaliza kwa kusema kwamba Simba naiona kwenda kupata ushindi wa magoli mawili. Magoli hayo sijajua nani ataenda kushinda, lakini Simba itaibuka na ushindi siku ya kesho. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata notification ama update mbalimbali zinazoingia kwenye simu yako. Barbara Gonzalez aliyekuwa mtendaji mkuu wa kikosi cha Simba msimu miwili iliyopita, huku akitarajia ama kuipa matumaini klabu ya Simba na huku akiwatumia ujumbe mzito kwelikweli kuelekea kwa dabi hiyo ya Kariakoo, ambapo dabi kesho itaenda kuangazwa katika uwanja Benjamin William Mkapa, huku Simba akienda kumkaribisha Dar es Salaam Young African katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Barbara Gonzalez ametuma ujumbe huo kuhusiana na ubora wa kikosi cha Simba na huku akiitakia kila la heri kikosi cha Simba kwa maana kwamba kesho wanaenda kupata ushindi, lakini amesema kwamba ushindi ambao yeye anaouona ni ushindi wa magoli mawili, huku magoli hayo ajui nani ambaye atakayeenda kushinda. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mpaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Huko kote tunapatikana ili kuweza kupata update mbalimbali na notification mbalimbali, ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Basi tembelea kwenye website ya www.inkmedia.co.tz, ama utakuwa mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari ambazo zinazojiri ndani ya taifa hili la Tanzania na nje ya mipaka taifa hili la Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com.